Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor ambaye nitakusomea habari za kitaifa pamoja na habari za kimataifa. Upande wa biashara leo tunaye Sofia Amani na michezoni mwanamichezo wetu Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia wataka watumishi kujikita kutatua changamoto na kutoa haki kwa wananchi. Watanzania wahimizwa kujiwekea akiba kwenye taasisi za fedha ili kufanikisha shughuli za maendeleo. Na katika habari za kimataifa, viongozi wa dunia wahimiza uwekezaji katika nishati jadidifu.
Na mtazamaji, karibu na moja kwa moja tuanzie kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka watumishi kujikita katika kutatua changamoto na kutoa haki kwa wananchi ili kutimiza lengo la serikali kutoa huduma bora kwa Tanzania. Taarifa zaidi inasomwa studio na Nezia Masinde.
Rais Dr. Samia ametoa maagizo hayo leo baada ya kuzindua jengo la ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma na kuwasisitiza watumishi kuyatunza majengo hayo ili yakidhi mahitaji ya wananchi. Aidha, amewahimiza watumishi kutoa ushirikiano kwa wananchi wanapofika kutatuliwa changamoto zao ili kuondoa lawama kwa serikali juu ya utatuzi wa changamoto za watu.
Wito wangu ni kwamba ofisi hizi zitumike kuondoa kero za wananchi, moja, lakini pili, mkurugenzi mtendaji na watumishi wote muweze kulitunza jengo hili kama lilivyo leo, kila tukija lionekane hivi, lionekane nje kwa sura, lakini na ndani pia huduma ziende kama zinavyotakiwa. Aidha, kwa watumishi pia kuhakikisha kama ilivyosema huduma zinazotolewa ndani ziendane na uzuri wa jengo hili. Sio mtu anavutika kuja kufuata huduma akitoka humo ndani amekasirika, uso wake haufanani na jengo hili.
Kuhusu suala la ruzuku, Rais Dr. Samia amewahimiza wananchi kuendelea kutunza fedha ili ruzuku itakapokwisha waweze kumudu kuendeleza shughuli zao. Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amemshukuru Rais Dr. Samia kwa jitihada zake za kuhakikisha miradi ya maendeleo ikiwemo katika sekta ya elimu, afya na maji inatekelezwa na kuwanufaisha wananchi.
Ikumbukwe pia Mheshimiwa Rais, Wanambinga wamehangaika kwa muda mrefu wakitafuta huduma za kijamii. Wanambinga wamehangaika kwa muda mrefu wakitafuta huduma za afya. Tunakushukuru na tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa kutoa zaidi ya bilioni 2.9 kwenda kujenga majengo ya hospitali ya wilaya. Lakini katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge wamezungumza hapa, shule mpya, ukarabati mkubwa, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa matundu ya vyoo, ukarabati wa shule zetu zilizokuwa kongwe. Tumpigie makofi rais wetu kwa kazi hii nzuri ambayo imeleta mapinduzi kwa watoto wetu.
Awali mbunge wa jimbo la Mbinga Vijijini Benaya Kapinga ameomba kutekelezwa kwa haraka mradi wa maji sanjari na kuomba mkandarasi anayetengeneza barabara kufanya kazi kwa ufanisi ili kuwezesha wananchi kufanya shughuli zao vyema.
Mradi ule Mheshimiwa Rais ulipaswa uishe tarehe 12 mwezi wa tarehe 18 ya mwezi wa 12 2023. Kwa bahati mbaya sana mradi ule uko nyuma kidogo, lakini ile barabara Mheshimiwa Rais iko bize kweli kweli. Malori yanayopita pale ni mengi kweli kweli. Wananchi wanashukuru sana sana kwa mkandarasi kuwa site na kazi kuendelea. Wanachoomba mkandarasi aharakishe akamilishe japo hiki kipande cha kilomita 35. Nafahamu kipande cha pili nacho tayari tumepata mkandarasi, najua muda sio mrefu kitaanza, lakini kipande hiki cha kwanza ndicho kina kero zaidi kwa sababu ni vumbi kubwa, vumbi jingi sana linaenda kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wanashukuru sana, na mimi kwa niaba yao nakushukuru sana kwa sababu ni mapenzi yako na mapendo yako yaliyofanya hii barabara tuijenge.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezitaka wizara zenye dhamana ya mazingira, ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira na ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kufanya kazi kwa pamoja ili kuzipatia ufumbuzi changamoto za kimazingira na mabadiliko ya tabia nchi zinazoibuka maeneo mbalimbali nchini. Taarifa zaidi inasomwa studio na Recho Chacha.
Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu Zanzibar alipozungumza na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Ashatu Kijaji, aliyeambatana na timu ya watendaji wakuu wa wizara hiyo waliofika kwa ajili ya kujitambulisha, ambapo amesema ni vyema wizara hizo mbili kuweka mkazo katika kuzipitia sera, kanuni, miongozo, mipango na mikakati ya kudhibiti changamoto za mazingira na mabadiliko ya tabia nchi kwa pamoja. Aidha, amewataka watendaji wa wizara hizo kutumia makongamano na mikutano ya kimataifa ya kimazingira kuziwasilisha changamoto hizo zinazoikabili nchi ili kupata ufadhili na rasilimali za kukabiliana nazo. Akizungumzia masuala ya muungano, Rais Dr. Mwinyi ameridhia ombi la Waziri Kijaji la kutaka siku 3 kila mwezi kwa watendaji wa wizara hizo mbili kukutana Zanzibar na kuwa na mikutano na wananchi kutoa maoni yao juu ya changamoto za muungano.
Mmetoa maelekezo ya kufanyia kazi. Ni kweli kwamba sasa hivi mashamba, maji ya chumvi yanaingia katika mashamba, lakini maji ya chumvi yanaingia katika visima. Na kuna ile erosion katika maeneo ya fukwe. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja kuwasaidia wananchi, kwa sababu kuna wengi ambao maisha yao yanategemea haya mashamba. Kuna wengi ambao maisha yao yanategemea hivi visima. Kwa hiyo kama serikali lazima tuweke mkazo katika kuhakikisha tunazuia hizi athari zisizidi na tunawasaidia kwa njia mbalimbali ili waweze kujikimu kimaisha.
Naye Waziri Kijaji ameeleza kuwa tayari wizara hiyo imeandaa timu ya wataalam na imeanza utafiti na kuandika miradi kwa lengo la kuiwasilisha kwa wafadhili ili kupata fedha zitakazoendesha miradi ya mazingira.
Mheshimiwa Rais, nafarijika kukujulisha tumeanza kazi hiyo na tumewahusisha wenzetu upande wa Zanzibar. Timu yetu iko Morogoro inafanya kazi kwenye uandishi wa maandiko hayo ili tufanikiwe sasa kutekeleza maelekezo yenu viongozi wetu wakuu wa kuzitafuta fedha hizi na tuweze kuzifikisha kwa wananchi wetu, tutekeleze miradi mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali.
Waziri Kijaji amefika Ikulu kujitambulisha baada ya kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Julai 3 mwaka huu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imekuwa inafanya kazi na benki ya Citibank ya Marekani kwa zaidi ya miaka 35 na imekuwa ikipokea ushauri wa mambo ya fedha kupitia Benki Kuu ya Tanzania BOT. Taarifa zaidi inasomwa studio na Nezia Masinde.
Waziri Mkuu amesema hayo baada ya kukutana na mwenyekiti wa bodi ya benki hiyo John Dugan kwenye makao makuu ya benki hiyo jijini New York nchini Marekani, na kubainisha kuwa Tanzania ilipokabiliwa na uhaba wa mafuta ya kuendesha mitambo na magari, benki hiyo ilitumika kuwasaidia wafanyabiashara kupata mafuta kwa bei nafuu. Sanjari na ushauri wa masuala ya kiuchumi, Waziri Mkuu amesema benki hiyo kwa kushirikiana na taasisi ya kimataifa ya maendeleo ya Marekani pia ilitoa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo, huku ikiwapatia fursa zaidi wanawake wanaomiliki biashara zao binafsi.
Mkurugenzi wa Citibank Tanzania amekuwa akituwakilisha vizuri sana kwa kuieleza Citibank mahitaji yetu hasa kwenye bajeti yetu ya serikali. Wameshiriki kamilifu kwenye bajeti ya serikali kwa kuiongezea uwezo na kufanya taifa liweze kupanga mipango yake. Lakini pia Citibank wameshiriki katika kufadhili miradi mikubwa inayoendeshwa nchini. Mfano SGR, wamechukua kipande cha moja kati ya lots zetu kwenye ujenzi wa SGR, nao pia wanafadhili kwa kukopesha makampuni ambayo yanajenga reli yetu. Lakini pia wameshiriki katika kila mpango ambao sisi tunaupanga na ambao tunauona kwamba una namna ambayo ni ngumu kutekeleza.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya benki ya Citibank ya Marekani John Dugan amesema wataendelea kushirikiana na serikali katika masuala mbalimbali ya maendeleo kama walivyofanya katika miaka 40 iliyopita.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Chalinze, amesema ili nchi iweze kuwa na maendeleo endelevu ni lazima sekta binafsi ziwe tayari kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Rachel Chacha ametuandalia taarifa zaidi.
Ridhiwani amesema hayo muda mfupi kabla ya kupokea msaada wa vifaa tiba vikiwemo vitanda 5 vya wagonjwa pamoja na mashuka 100 kwa ajili ya hospitali ya Msoga ambayo ni hospitali ya wilaya ya Chalinze na madawati 120 kwa ajili ya shule mbili za msingi ndani ya wilaya hiyo.
Aidha, ameipongeza benki ya NMB kwa mchango wake nchini kwenye sekta ya elimu, afya, mazingira na majanga, na kwamba kwa halmashauri ya wilaya ya Chalinze pekee benki ya NMB imetoa misaada ya kijamii yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 80, na ameitumia nafasi hiyo kuziomba taasisi nyingine kufuata nyayo za NMB katika kuunga mkono jitihada za serikali za kutatua changamoto za wananchi.
Kwa mujibu wa takwimu za makusanyo na mapato, NMB Chalinze ndiyo tawi namba 1 Tanzania. Kwa hiyo manake unaweza kujua kwamba NMB wanapozungumza kama tunapata bilioni 500, zile 500 zile ni pamoja na mchango wapi wa Chalinze. Kwa hiyo manake mchango wa Chalinze katika NMB ni mkubwa sana. Lakini Chalinze hapa NMB ndio kimbilio. Kwa hiyo manake sisi tuna mahusiano mazuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Naye mkuu wa idara ya mitandao ya matawi na mauzo wa benki ya NMB Donatus Richard amesema ni ukweli usiofichika, serikali ya awamu ya sita imekuwa ikifanya jitihada katika kuwaletea maendeleo wananchi, ikiwemo maboresho kwenye sekta ya afya na elimu.
Tunafahamu serikali haiwezi kufanya haya yote peke yake, kwa maana ya shughuli za maendeleo. Ni vizuri kukawa na wadau ambao wanaunga mkono juhudi hizi za serikali. Kwa hiyo niseme tena kwa niaba ya benki ya NMB, sisi kama wadau tunaleta chachu. Tunajua wadau wanaweza kuwa wengi, lakini tukasema angalau na sisi tufanye kitu hapa kuwaonyesha wadau wengine kwamba tuna wajibu wa kuchangia, tuna wajibu wa kufanya kitu kwenye jamii.
Benki ya NMB kwa miaka 10 mfululizo sasa imejiwekea sera ya kutenga 1% ya faida wanayoipata baada ya kodi kila mwaka kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, ambapo kwa mwaka jana pekee benki hiyo ilipata faida baada ya kodi ya shilingi bilioni 542.
Wananchi wa kijiji cha Mkunywa, kata ya Madibila, wilayani Mbarali mkoani Mbeya, wameiomba serikali kuingilia kati suala la mauaji yanayoendelea kwa wananchi wa maeneo hayo na kusababisha uaminifu kutoweka. Taarifa ya Daniel Simelta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Wananchi wa eneo hilo wametoa malalamiko yao mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, ambapo amemwomba kuingilia kati suala la uwepo wa mauaji katika maeneo yao.
Eneo mno tunauawa, tunauliwa kama kuku. Naomba baba tusaidie, tuwe kwa kweli wao walinzi watusaidie. Juzi juzi hapa pamechinjwa mtu pale mtoni. Juzi juzi hapa kuna mwingine amelazwa. Leo hii mwingine haja yuko kule Iheha. Naomba baba, mimi swala hili inaniuma kweli, watoto wanaisha.
Wanachinjwa na nani?
Sisi wenyewe kwa wenyewe.
Madibila kwa sasa ni kweli kumekuwa na changamoto ya mauaji. Mauaji ambayo kimsingi mengine yamepelekwa mpaka polisi, lakini familia hizi unazoziona zimekuwa zimediriki kwenda polisi pale kwenda kuomba msaada. Kama ndugu yetu tunaona ameuawa kwa swala kwa hatuelewi kisa kwa nini ameuawa, lakini hao polisi wamewakamata baadhi ya watuhumiwa walikuwa wanahisiwa, lakini familia mpaka leo hawashirikishwi.
Katika tarehe 14 ya mwezi uliopita. Kwa kweli tumefika mahala Madibila tunakuwa na mashaka kwamba huenda hata mimi nikitoka nje leo usiku naweza kufanyiwa vibaya, kwa sababu kijana yule ukitaka kufuatilia aliuawa kikatili na akasombwa kupelekwa huko na akatumbukizwa kwenye korongo la maji. Mimi nimekuwa na mashaka kwamba huenda kifo cha binadamu kwa sasa hakina thamani.
Kwa upande wake, polisi kata ya Madibila, askari JH Mongo amesema kuwa kumekuwepo na vitendo vya mauaji katika kata hiyo.
Hakuna mtu alishawahi kuchinjwa hapa. Tafsiri ya mtu kwamba amechinjwa, amechinjwa shingoni na kisu. Lakini kuna taarifa za mauaji katika kata yetu. Na tukio la mwisho ambalo mama amegusia, kuna mzee juzi alipigwa na vibaka, lakini sio kwamba watu wamechinjwa. Na kile kijiji tulichotoka Iheha juzi usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, kuna mzee mmoja alipigwa na kitu kenye ncha kali.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera ameziomba mamlaka husika kushughulikia malalamiko hayo kwa wakati ili kuwepo na suluhu ya changamoto, ikiwa ni pamoja na kukomesha vitendo hivyo.
Mimi nawasihi, kama kuna watu wana tabia hiyo wakamatwe mara moja. Na hii naagiza kamanda wa polisi wa mkoa, OCD na OCS wa kituo cha hapa, wanaohusika na kuua wenzao kwenye eneo hili wakamatwe mara moja.
Sawa mheshimiwa.
Mkiwaacha maanake mtakuwa mnawafahamu na mnawalinda, kitu ambacho hatutegemei. Tumeelewana?
Sawa mheshimiwa.
Tumeelewana?
Ndio mheshimiwa.
Tunataka wananchi waishi kwa amani, upendo.
Hapa ni kijiji cha Mkunywa, kata ya Madibila, wilaya Mbarali, mkoani Mbeya, ambapo kumekuwa na matukio mbalimbali ya mauaji katika mazingira ya kutatanisha, na wananchi wameshindwa kuelewa nini hatima ya maisha yao ili waweze kuishi katika eneo hili. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Jeshi la Kujenga Taifa nchini JKT limesema linatoa mafunzo kwa vijana wa Kitanzania kwa ajili ya kujiajiri, lakini halitoi ajira, hivyo kuwataka wanaojiunga kuwa na uelewa huo. Kwa undani wa taarifa hiyo, tuungane na Pendo Mangala kutoka Dodoma.
Kaimu mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa JKT Juma Mrai ameeleza hayo hii leo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kutoa wito kwa vijana wa Kitanzania kujiunga na mafunzo ya kujitolea kwa mwaka 2024. Aidha, Kanali Mrai ametoa wito kwa wananchi kujitahadhari na matapeli ambao wamekuwa wakitumia fursa hiyo kuwadanganya watu kuwa jeshi la JKT linatoa ajira na hivyo kuwatapeli wananchi.
Julikane kabisa kwamba nafasi hizi za kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, hizi nafasi ni bure. Nafasi hizi haziuzwi. Nafasi hizi ni kwa ajili ya vijana wote wa Kitanzania waliokidhi vigezo ambavyo vimeainishwa. Hivyo basi, wazazi, walezi na ndugu, tunaomba wawe makini na matapeli ambao wanawapigia simu au kuandikia message kwamba watoe fedha ili wapatiwe hizi nafasi. Na ijulikane kwamba Jeshi la Kujenga Taifa halitahusika kwa namna yoyote vile kwa mtu ambaye ametapeliwa fedha.
Vijana watakaochaguliwa watatakiwa kuripoti rasmi Oktoba mosi hadi Oktoba 3 mwaka 2024 na taratibu zote zitapatikana kwenye tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ya www.jkt.go.tz.
Shule za watoto wenye mahitaji maalum zimekuwa ni faraja katika familia zenye watoto wenye mahitaji maalum, pamoja na kuwapa fursa watoto hao kupata elimu na kufikia ndoto zao kitaaluma. Katika kuadhimisha wiki ya viziwi duniani, mwanahabari wetu Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni furaha kwa mzazi kuwasiliana na wanaye licha ya uwepo wa changamoto ya usikivu. Lugha ya alama imewaweka pamoja baba na mapacha hawa ambao ni viziwi wakiketi kwa furaha. Kulwa na Doto Njile ni watoto waliozaliwa mwaka 2013 bila ya ulemavu wowote. Walipata tatizo la usikivu katika harakati za kutibu homa wakiwa na umri wa miaka 3.
Na watoto walikuwa na miaka 3 wakaugua homa malaria, wakaongezewa maji ya kunini. Manesi hao walikuwa wamekuja hawa wadogo wadogo hawa filiti hawajui maana yakawazuru. Lakini walikuwa wanasikia. Sasa hivi wameshakuwa hivyo, basi tumeshazoea tu. Nashukuru sana serikali ya mama huyu, inazidi kuwaendeleza angalau kisomo, wanaendelea, maendeleo yao ni mazuri. Tunamshukuru tu Mungu pia.
Mapacha hawa ni wanafunzi wa shule ya msingi Sima A wilayani Bariadi. Tabasamu lao lina tafsiri kubwa kuziendea ndoto zao kitaaluma.
Tukiwa hapa nyumbani mara nyingi sana tunatumia pia kujifunza kwa vitendo. Kwa mfano kama tukiwa hapa nyumbani tunajifunza vitu vingi sana kwa vitendo. Kwa mfano kama baba anaomba kitu fulani, basi anapoomba atusaidie kitu fulani, sisi wenyewe tunaenda na kuangalia. Lugha ya alama inatusaidia kufahamu, kusoma, kuandika, kuwasiliana. Kwa hiyo lugha ya alama inatusaidia sana. Baadaye kabisa huko natamani niwe kabisa afande, napenda kuwa daktari yani.
Albano Mayaya ni mwalimu wa shule ya msingi Sima A, anaeleza maendeleo yao shuleni huku wadau wakieleza umuhimu wa lugha ya alama.
Kwa hiyo mpaka kufika leo wanafunzi hawa naweza kusema tu kwamba wako vizuri, uelewa wao unaendelea kuongezeka, vile vile maendeleo yao darasani ni mazuri sana. Kwenye jamii, katika kujifunza hii lugha alama wafundishwe ili iweze kutusaidia pia kupata wakalimani tukiwa katika hospitali, kwa sababu katika hata vituo vya afya hakuna wakalimani wa lugha alama.
Nashauri ikiwezekana
Serikali iendelee kujikita katika kuboresha katika hilo eneo, kuhakikisha vifaa vya kuwafundishia watoto wenye viziwi vinaongezeka.
Kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Tusiwafungie ndani watoto wenye ulemavu, tuwape nafasi ya kwenda shule. Samira Yusuf, TVE.
Wazazi mkoani Njombe wametakiwa kuwa na utamaduni wa kutenga bajeti maalum kwa ajili ya mtoto wa kike wakati anapopevuka, kwani mahitaji ya mtoto wa kike na wa kiume ni tofauti. Hivyo kulinda usalama wa mtoto wa kike ni muhimu familia zikaanza kutenga bajeti kwa ajili yake. Taarifa zaidi na Ibrahim Lele kutoka Njombe.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa jumuiya ya UWT wilaya ya Njombe, Beatrice Marekela, baada ya wanawake wa jumuiya hiyo kufika katika chuo cha maendeleo Njombe mjini FDC kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya jumuiya hiyo, ambapo wamewatembelea wanafunzi wa kike wanaosoma katika chuo hicho pamoja na kugawa taulo za kike na sabuni kwa ajili ya kufulia.
Kwa sababu madhara wanayopata watoto wa kike, mtoto wa kike ni yuko tofauti kabisa na mtoto wa kiume pale ambapo anakuwa kwenye siku zake zile kwa mwezi, na mwingine unaweza kukuta mzazi hajaweza kumudu zile gharama za kumnunulia kila wakati. Kwa hiyo tumeona tukimpunguzia gharama walau kidogo itamsaidia kwenye comfortability.
Aidha, mwenyekiti huyo ameeleza madhara yanayoweza kumkumba mtoto wa kike pindi akikosa mahitaji muhimu wakati wa hedhi.
Endapo atatumia vitambaa, unakuta kwamba anapata maunyevu ya ajabu ajabu, lakini kuna wengine wanapata fungus. Sio kwamba wanataka, ni kwa sababu tu hawana ile pesa ya kujikimu.
Mwacheni Jacob Mgongorwa pamoja na Lestina Ndunguru, wao ni wanafunzi wanaosoma katika chuo hiki. Hapa wanasema kuwa pindi mtoto wa kike anapokosa mahitaji yake muhimu wakati wa hedhi humwathiri kitaaluma.
Mwenyekiti wa CCM wa UWT Njombe kutembea katika chuo chetu, tunajisikia amani sana kwa kutuletea hizi zawadi, sabuni, pedi pamoja na vitu vingine. Tunashukuru sana. Kama ule muda wa masomo, kama mtu una pedi, yani hawezi kuingia darasani. Kwa sababu gani? Yani mnakuwa haupo comfortable kwa kusoma labda.
Anaathirika kisaikolojia. Kwa mfano akiwepo darasani na mwalimu anafundisha, anakuwa ana hofu kwamba anaweza labda akajichafua na wenzake wakaona, ile ndio inamletea hofu kama anaweza hawezi akamuelewa mwalimu kile anachofundisha kwa sababu anakuwa na ile hofu.
Shukuru sana msaada wa mama kutuletea taulo za kike, kwa sababu mwanamke lazima ajistiri, atunze afya yake. Kingine namshukuru sana mama kwa kutusapoti watoto wa kike. Sio kila mtoto anaweza akapata mahitaji muhimu anayohitaji, maanake kila mtu ana hali tofauti katika familia yake.
Mtazamaji wa TVE Habari, imekuwa si utamaduni mkubwa kushuhudia wazazi mkoani Njombe wakiketi na mabinti zao wa kike kuwapa elimu mbalimbali juu ya afya ya malezi. Na hii imeelezwa kwamba ni miongoni mwa sababu ambazo mara nyingi zimekuwa zikimfanya mtoto wa kike kujihisi kutengwa. Wito unatolewa kwa wazazi wa pande zote mbili, mzazi wa kiume na mzazi wa kike, kuhakikisha kwamba wanatenga muda kwa ajili ya kukaa na mtoto wa kike kumwelimisha juu ya afya ya malezi, lakini pia kutenga bajeti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba binti huyu pindi anapopevuka anaweza kuhudumiwa vyema, hasa ukilinganisha na mtoto wa kiume. Kutoka Njombe, hii ni TVE Habari. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sada Nasor. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa ya habari.